Wakristo leo walimiminika makanisani kwenye ibada za kusherehekea Ijumaa Njema na mwanzo wa sherehe za Pasaka. Jamii ya Wakristo kote ulimwenguni walijitokeza kusherehekea siku kuu ya Pasaka, ukumbusho wa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Baadhi ya Wakenya hawakupata kusherehekea wakati huu kutokana na kupandishwa kwa nauli na hivyo kukatiza usafiri. Mwanahabari Nicholas Wambua ana taarifa hiyo kwa kina.
Sikukuu ya Pasaka iliadhimishwa kwa bashasha katika maeneo kadhaa hapa nchini. Wakristo hapa jijini Nairobi waliandaa matembezi kuashiria njia ya msalaba ya Yesu Kristo kabla ya kifo chake. Maeneo ya Nakuru, wafuasi wa dini ya Kikatoliki waliadhimisha njia ya msalaba kwa kuomba kuwe na amani na umoja Afrika.
Tunatumaini kubwa, kwani twaweza kuwa watakatifu katika hali yetu ya kawaida.
Usalama Nairobi ulionekana kuimarishwa huku maafisa wa polisi na NYS wakishika doria barabarani. Katika kituo cha mabasi cha Machakos, usalama ulionekana kuzingatiwa kutokana na idadi kubwa ya raia waliokuwa wakisafiri mashambani. Aidha, wasafiri walikumbwa na matatizo ya kuongezwa kwa nauli.
Siku za kawaida kuanzia Januari mpaka mwezi wa tatu hivi, siku za kawaida ni 800 ama 700. Sasa hii ni 1500 ama 13.
Mtu anakuja anakuambia niko na shilingi 800. Unakuja unajaribia, unaenda kwa hii gari, unaenda kwa ile gari, unaenda kwa ile gari ingine, unajaribia ile bei ya 800, hakuna.
Biashara pia ziliathirika pakubwa kutokana na upungufu wa watu waliositisha safari zao wakihofia ongezeko hilo la nauli.
Tarehe ni mbaya, economy pia iko mbaya, hakuna pesa. Sasa unajua kama ingekuwa ni mwisho wa mwezi tungeona watu wengi, lakini sasa hakuna watu, ndio wana pesa.
Mapumziko ya sikukuu ya Pasaka yatakamilika Jumatatu, huku shughuli rasmi ikirejelewa Jumanne. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.